Ya jinai inayowakabili wamiliki wa jukwaa la mtandaoni la wachokonozi Jackson Kabalo na Joseph Mrindoko leo Agosti 19 mwaka 2025 imeendelea katika mahakama ya wilaya ya Meru mbele ya hakimu Sodeka kwa kusomewa hoja za awali. Washtakiwa wote wawili walikanusha mashtaka mawili yanayowakabili ambayo ni kuchapisha taarifa za uongo na kutoa maudhui mtandaoni bila kuwa na leseni. Wakili wa utetezi Ali Muhela amesema katika hoja za awali zipo ambazo washtakiwa wamekubali na nyingine wamezikataa. Amezitaja hoja zilizokubaliwa kuwa ni majina na anwani zao sahihi. Aidha, mshtakiwa wa kwanza Jackson Kabalo alikiri kupakia video yenye maneno yaliyosababisha kufunguliwa kwa shauri hilo. Video hiyo ilihusisha kauli zilizodai na nukuu, "Mimi ninachokiona Wachina wataendelea kuja na sasa hivi tena nasikia tumewapa reli ya Tazara miaka 27, tumebakiza kuwapa Ikulu waiendeshe kwa sababu bandari tumetoa, reli tumetoa, mwendokasi tutawapa, kilichobaki ni kuwapa TANESCO na Ikulu." Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, mshtakiwa wa pili Joseph Mrindoko alikana kuhusika na upakiaji wa video hiyo. Shauri hilo limepangwa kuanza kusikilizwa kwa mfululizo kuanzia Septemba 15, 16 na kuendelea katika mahakama ya wilaya ya Meru.
Katika maneno ambayo hawayakatai, ambayo ndiyo serikali inasema ni taarifa za uongo, ni yale maneno yanasema, mimi ninachokiona Wachina wataendelea kuja, na sasa hivi tena nasikia tumewapa na reli ya Tazara miaka 27, tumebakiza kuwapa Ikulu waiendeshe, kwa sababu bandari tumetoa, reli tumetoa, mwendokasi tutawapa. Shauri hilo limeendelea leo kwa kusomwa hoja za awali au alimaarufu preliminary hearing. Zimesomwa kwa ujumla wake, lakini pia zimesomwa kwa kila mshitakiwa, maana washtakiwa kwa wawili. Kwa hiyo mshtakiwa namba moja, Bwana Jackson amekataa shtaka, yani plea not guilty. Lakini pia mshtakiwa namba mbili Bwana Joseph Chaviruka naye pia amekana shtaka, ame plea not guilty. Lakini zilipokuja kusomwa hoja za awali, ziko hoja zilizokataliwa na washtakiwa na zipo hoja zilizokubaliwa na washtakiwa. Mathalan, washtakiwa wote wamekubali majina yao, wamekubali anwani zao. Lakini pia kwa mshtakiwa namba moja amekubali kuupload hiyo video inayochezwa ambayo inabishaniwa, amekubali kuupload. Lakini mshtakiwa namba mbili amekataa, yeye hakuupload hiyo video japo alikuwepo kwenye hiyo video. Kwa hiyo ziko hoja nyingi zilizokubaliwa na zilizokataliwa, lakini kimsingi wake na kisheria ni kwamba wamekataa shtaka. Ndivyo inavyosimama, kwa sababu sheria inasema pale ambapo unakubali lakini kuna hoja unazikataa, basi radha inaitwa ni admission, lakini sio confession. Sasa ni ngumu kwa Kiswahili kidogo, swala la admission utasema ni kukubali, lakini tunasema hakukubali kosa. Tuache tu kwamba kosa limekataliwa, japo kuna vi element vidogo vidogo vimekubaliwa. Sasa tunaingia katika kusikilizwa shauri hili, ambapo shauri hili limepangwa kusikilizwa kwa mtindo wa session, na tutaanza kusikiliza kesi hii tarehe 15 na tarehe 16 ya mwezi wa 9 mfululizo. Baada ya hapo tutapanga tena tarehe zingine na kuendelea. Lakini pia kulitokea hoja ndogo iliyokuwa hot kidogo kwamba baada ya wakili wa serikali Kusoma hoja za awali, wao walimpatia mheshimiwa kopi au nakala ya hoja hizo, lakini pale mimi wakili wa watuhumiwa nilivyoomba, niliambiwa hakuna sheria inayoniruhusu. Waliosema hivyo ni wakili wa serikali. Ndipo na mimi nikaibua mjadala kwamba kwenye Advocate Etiquettes kifungu namba 83 kifungu kidogo cha kwanza tu kama hicho, kama sio 82 au 81, kifungu kidogo cha kwanza kinazungumzia interaction kati ya wakili na wakili. Sasa the way wakili wa serikali alivyo interact na mimi, it is an attack, inakuwa kama ni ugomvi. Lakini pia nikajaribu kuona ni hoja gani inayopelekea hapa. Tunakwenda na fair trial, tunakwenda na mashtaka yanayopelekwa kwa haki kwa pande zote, mzani lazima ubalance. Sasa inakuwaje upande mmoja upewe document, mimi nisipewe document, ili hali wote tuko kwenye kesi moja? Nini kinataka kufichwa ama kuna kitu gani kwa upande wa mashtaka? Nikasema kama mahakama imepewa na mimi nipewe. Katika hoja hiyo upande wa pili ulijibu, lakini ulijibu pasipo hoja ya sheria yoyote, na umejibu katika hali ya kuataki tena bila kujibu kwa utaratibu wa kile nilichokitoa, na matokeo yake mheshimiwa ameandika yote na amesema atakuja kutoa maamuzi hiyo tarehe 15. Maneno ambayo hawayakatai, ambayo ndiyo serikali inasema ni taarifa za uongo, ni yale maneno yanosema mimi ninachokiona Wachina wataendelea kuja, na sasa hivi tena nasikia tumewapa na reli ya Tazara miaka 27, tumebakiza kuwapa Ikulu waiendeshe, kwa sababu bandari tumetoa, reli tumetoa, mwendokasi tutawapa. Sasa kilichobaki kuwapa ni TANESCO na Ikulu. Sasa hii ndio sentence ambayo inasemekana ni taarifa za uongo, na ukiangalia kesi nzima katika ile shtaka la pili ndio hili hapa kusema uongo, ndio hiyo wanaambiwa wamesema uongo. Hapa katika hii sentence hatutaki kuichanganua kwa sababu shauri liko mahakamani, shauri liko mahakamani, kwa hiyo hatuwezi kuichanganua hii, isipokuwa hii sentence wateja wangu wao wanaikubali, ndio wameupload na ndio wameiweka kwenye mtandao. Sasa tutakwenda mahakamani huko ndio tutaona kwamba je, ni statement ya uongo ama ni statement ya kweli ama ni statement ya mapendekezo, vyovyote vile itakavyokuwa. Hiyo sasa itakuwa ni swala la mahakama ambalo kwa kipindi hiki hatuwezi kuingilia mahakama na hatuwezi kuongelea hilo, bali tu kimsingi karibuni tarehe 15 kesi itakapoanza kusikilizwa ndio tutakapojua mbichi na kavu. Okay. Katika majumuisho yao upande wa mashtaka wamesema watakuwa na mashahidi 12 na vielelezo 20. Sisi hatujasema, bali tutasema baada ya kusikiliza